Okay, it is Makaki TV, the home for earning update, na leo ni siku nyingine tena tutakuja na update nyingine inaenda kwa jina la Triple Earning. Okay, Triple Earning ni platform mpya ambayo inaenda kuanza siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022, na itakuwa ipo chini ya management inaitwa Sinet Management, na Sinet Management ni moja ya management ambayo imetoa platform nyingi sana. Mfano Patacash Technology, Easy N Technology, Share Technology, CQN na platform nyingi sana zinazidi kufanya vizuri. Nadhani nimeshanipata kwa kiasi hapo. Okay, kabla yote naomba nisaidie kusubscribe kwa channel hapo ili usiwe mtu wa kwanza, usiwe mtu wa kukosa kabisa kila update ambayo tutakuwa upload kwa hii channel. Nadhani umenipata hapo. Okay, sasa activation fee itakuwa vipi na itafanya kazi katika nchi gani? Okay, activation fee itakuwa ni shilingi 12,000 kwa watu wa Tanzania, na kwa watu wa Kenya itakuwa shilingi 500. Kwa kila nchi itakuwa na activation fee yake. So naenda kuelekeza kila summary presentation kwa Tanzania, Kenya na Uganda, nadhani ili kila mmoja aweze kuelewa nini kinaenda kuhitajika kwenye hii platform. Okay, nadhani usha miss sana na ushakosa nyingi sana platform ambazo zishapita kwa wakati uliopita. Okay, pengine ushakosa Patacash, ushakosa Easy Any Technology, ushakosa Smart Choice Agency, ushakosa platform kibao sana zishapita. So ushazikosa zote. So wakati huu usipange kuikosa hii. Kwa kama ulitamani kuweza kuifanya basi ni wakati wa kuweza kuifanya. Kwa screen inapita namba hapo. Just chukua njoo WhatsApp tuweze kufanya maandalizi na tuweze kuifanya hii platform kwa sababu ni kubwa kuliko. Kwa hiyo ni platform ambayo tunaenda kuanza nayo mwaka 2022. So never plan to miss this. Okay. Imekaa vipi? Okay, Triple N itafanya kazi katika nchi nne: Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Na activation fee kwa watu wa Tanzania itakuwa ni shilingi 12,500. Na ni kiasi kidogo sana cha pesa. Yaani kama ada uweze kuamsha account ni kidogo sana sana sana. Kwa nadhani ukikubali tu kufunzwa, yani 12,500 utaona ni kitu kidogo sana. Nadhani umenielewa hapo. Okay, sasa njia za kuweza kutengeneza pesa zipo nyingi. Njia ya kwanza kabisa tutasema karibu bonus. Mara utakapoenda kujiunga na kulipia hiyo activation fee maana 12,500, basi 2,100 itaingia moja kwa moja kwenye account yako kama welcome bonus. Hiyo ndio njia ya kwanza kabisa. Njia ya pili tunaita affiliate marketing. Affiliate marketing maana yake kumshirikisha rafiki. Okay, ukishaenda kujiunga ukaactivate account yako maana ulipia 12,500, ukawa mwanachama hai kabisa wa kampuni na kuanza kufanya kazi kwenye kampuni, basi unapewa linki. Sasa hiyo linki sasa ukienda kumshirikisha rafiki, mfano wewe ukaenda kumshirikisha Asha akajiunga kwenye nini? Kwenye Triple N. So sasa Asha, wewe kwa kumuunga Asha utapata 6,000, na Asha akatokea akaenda kumwalika Ali, basi Asha atapata 6,000, wewe utapata 3,000. Na Ali akaenda kumwalika Juma, basi Ali atapata 6,000, Asha atapata 3,000, wewe utapata 1,000. Kwa kwenye kushirikisha rafiki kuna level 3, level 1, level 2 na level 3, ambao level 1 utapata 6,000, level 2 utapata 3,000, level 3 utapata shilingi 1,000. Kwa unaweza kuona kwa kumshirikisha rafiki mmoja unapata zaidi ya shilingi 10,000 na kuendelea mbele. Okay. Sasa njia ya pili ni njia ipi? Unaweza kusema pengine mimi kushirikisha rafiki itakuwa ngumu sana. Kuna njia hii hapa tatu inaitwa spin wheel. Spin wheel ni bonanza bahati nasibu. Yaani kama bonanza tu ambayo ndani yake inakuwa na namba. Kwa ni bonanza bahati nasibu ambayo ndani yake inakuwa na namba. So una click kulianzisha, utakapogota na kwa pale pale. Pesa unasoma kwa account yako. Na hapo kutakuwa kuna njia, kuna aina mbili za spin au kuna aina mbili za bonanza. Kutakuwa kuna new user spin. Hii ni bonanza ambayo wanacheza kila mtu anapoenda kujiunga kwenye nini? Kwenye Triple N. Kwa unapoenda kujiunga basi unakutana na hiyo bonanza ambayo unaenda kuicheza. Unaweza hiyo kwenye spin unasema ni bahati nasibu. Sasa kwa kupangia utapata shilingi ngapi? Kwa mtu mwingine anaweza kupata 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 kwa kutokana na wewe bahati yako imekaa vipi kwa siku hiyo. Lakini njia ya pili tunaita bet spin. Hii ni bet spin, unakuwa unaweka kiasi chochote kile kuanzia shilingi 400 na kuendelea na unacheza spin. Nadhani umeipata hapo. Okay, njia ya tatu, njia nyingine tunaita trivial questions. Haya ni maswali tu ya utafiti au tunaita chemsha bongo. Ni maswali tu ya chemsha bongo, unakuwa unajibu unakuwa unapata pesa. Kwa nadhani umenipata pia hapo. Lakini njia nyingine, njia ya tatu tunasema YouTube video watching. Hizi ni YouTube videos. Nadhani umenipata hapo. Nadhani una watch video nyingi sana YouTube lakini ulipi. Okay, sasa kwenye Triple N wanakuja na hii nzuri kabisa. Utakuwa na watch video na kuwa unalipwa kwenye hii platform inaitwa Triple Earning. Nadhani umenipata hapo. Okay.
So huu ni wakati mzuri zaidi kutumia bando lako na kutengeneza pesa kwa kuwatch video katika Triple Earning. Kubwa nyingine ni paid adverts. Hii ni kubwa kuliko. Sasa imekaa vipi? Unakuwa unapewa matangazo ya kuweza kuyatangaza. Unaona, utakuwa unapewa products za kuweza kutangaza. Tunajua Synet Management imedili sana na inafanya kazi kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye software products. Mfano laptops, computer, simu na vitu kama hivyo hapo. So utakuwa unapewa products kama hizo. Kazi yako wewe ni kuzipost kwa status na kushare kwenye social media zote ambazo unazo. Kwa ile product ikipata mteja, basi unapewa commissions 10% ya ile bidhaa unapewa moja kwa moja na kampuni. Okay, njia nyingine tunaita free ebooks. Sasa kwenye free ebooks hapa utakuwa kuna machapisho moja kwa moja kwenye akaunti yako, na hii ni optional, sio lazima kuweza kuifanya. Kwa hiyo nadhani umenipata hapo. Hizo njia zote sio lazima kuweza kuzifanya. Just unaweza kuchagua njia moja au njia mbili au njia tatu ukaifanya na ikakutengenezea pesa kutosha kabisa. So sio lazima tu ukasema mimi nitatengeneza, nitaandika makala sijui nini blogs, hapana. Okay, lakini njia nyingine kuna njia ya blogs. Nadhani hapa jielekeza kwenye hii summary, kuna njia ya kuandika blogs, yani kuandika makala au stories. Pia kunakuwa kuna njia ya forex training, mafunzo ya forex kwa watu ambao wanapenda kutrade. Nadhani nipata pia hapo. Okay, kwenye short summary presentation kwa watu wa Tanzania imekaa hivyo. Na activation fee ni shilingi 12,500, lakini itaenda kuwa launched siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza. So never plan to miss. Chukua namba, njoo WhatsApp tuweze kuongea vizuri. Nadhani upo tayari kabisa. Kikubwa ni ukubali kupambana. Kwa kama sio mpambanaji basi utashindwa kabisa kuweza kufanya online networking. Kuwa mpambanaji, kuwa mpambanaji then mambo yatakaa vizuri. Nadhani unajua life ilikuwa ngumu kitaa. So unapopata fursa kama hii just do. Lakini some presentation kwa watu wa Kenya imekaa hivi, activation fee itakuwa shilingi 500 ya Kenya. Ways of earning itakuwa kuna karibu bonus, utapata 100 Kenya unapoenda kujiunga mara ukisha activate account yako. Kutakuwa kuna affiliate marketing, level 1 utapata 300, level 2 utapata 100, level 3 utapata 50. Nadhani umepata pia hapo. Okay, lakini pia kutakuwa kuna bet, kutakuwa kuna spin wheel, kutakuwa kuna kwenye spin wheel kuna two types of spin. Kunakuwa kuna new user spin na kutakuwa kuna bet spin. Okay, kutakuwa kuna trivia questions as I explained before, lakini kutakuwa kuna YouTube paid videos, kuwatch video na kuna ku earn, lakini pia kutakuwa kuna paid adverts. Nadhani nishapata hapo. Synet Management itakupatia 10% kama commission, yani kama gawio mara utakapoenda kuuza au mara utakapouza products ambayo utakuwa unapewa. Nadhani umeshapata pia concept pia, lakini kutakuwa kuna free ebooks. Nadhani hii ni njia ambayo nishaelekeza pia, unaweza ka access pia kwenye free ebooks. Hapa njia ambayo inatumika ni njia nzuri sana, unaweza ka download vile vitabu na ukavi print ukaenda kuuza kwenye stationaries au ukavi download na ukavitumia kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa ni vitabu au machapisho ambayo ni mazuri sana kuweza kuyasoma wewe kama wewe, pia kuweza kushare na kwa marafiki, pengine kwa kuwauzia au marafiki. Kwa nadhani ni moja ya njia pia kuweza kutengeneza pesa kwa watu ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa pia kwenye hii platform. Kwa just imekaa hivyo pia kwenye summary presentation kwa watu wa Uganda, just Uganda summary presentation imekaa hivi. Activation fee itakuwa shilingi 18,700 kwa watu wa Uganda, na ways of earning imekaa hivi. Kulikuwa kuna welcome bonus as normal, lakini kulikuwa kuna affiliate marketing level 1 watakupatia 10,000 Uganda shillings, lakini level 2 utapata 3,200 Uganda shillings, lakini kuna level 3 100, 1,700 level 3. Welcome bonus as normal watakupea 2,200, 2, 303, 300, 3,002 and 3,000 imekaa hivyo kwenye level Kwenye welcome bonus. Okay, kuna spin well, kuna so ways of earning as normal as explained before. Okay, so imekaa hivyo. That is triple earning, this is triple earning. So never plan to miss, never plan to miss, never plan to miss. So this is triple earning. Okay. Na mpaka hapo nishafikia mwisho kabisa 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 kwenye presentation ya triple earning. Kwa this is triple earning, don't plan to miss, don't plan to miss. Chukua namba kwa WhatsApp hapo, njoo tuweze kuongea vizuri zaidi. Nadhani upo salama kabisa na utazidi kuendelea vizuri. Basi nisaidie kusubscribe, nisaidie kushare kwa marafiki, ndugu na jamaa, ili hii update na kila update siweze kuwakosa. Kutakia wakati mzuri na wakati mzuri zaidi.